Vizuri sana. Tukianza Sunday, tunaenda for the whole week na kuna performances zitakuwa zikihappen, activities actually zitakuwa zikihappen throughout, kwa sababu kuja kumwangalia Garani na team wakipika for 7 days si mchezo. Mimi niko sure Lee utakuja siku ya kwanza utaenjoy, siku ya pili, siku ya tatu utakuwa Yeah, utakinai.
Utakinai.
Nitakuona siku ya mwisho, alafu kikuuliza Desha, no, unajua mwanangu, shughuli shughuli kidogo zimeni Unaona?
Ziko nyingi.
So to do so, nataka pia mkikuja pia mpate kuenjoy vitu vingine tofauti tofauti. Not Garani akupatie paja la kuku kila time kila time. So tukianza Sunday kutakuwa na opening ceremony ambapo tutaweza kupata wageni waheshimiwa wa grace the event. Alafu kick off tutaanza kitu kama saa 8, mimi ndo nitaanza saa nini, rekodi yangu itaanza. Na kutakuwa na pia interviews za kutakuwa na media pia hapo kwa nini tuanze kwa ground. Then saa 8 to saa 9 hapo sasa ni kick off yangu, preparation nini na the first meal. Alafu sasa onwards saa 9 mpaka around 10 kutakuwa na entertainment. So each and every day iko na activity yake. Kuna siku ya sip and paint, kuna siku ya meet and greet.
Meet nyama na kusalimiana. Ni idea nakupatia.
Salamu. Oh, salamu.
Ni idea nakupatia.
Hichi kichwa chako mjomba. Sawa. Umenipiga 10 nil hapo. Imepita hiyo.
Usijali.
Sawa. Siku ya meet and greet, kuna siku ya band. Na nikikwambia band bro, mimi nakwambia rumba bro. Kuja ukae hapo ujue mziki mzuri. Unaona?
Rumba pale.
Rumba live performance bro, kutakuwa na watu kwa stage hapo wanakuperformia kabisa, one of the biggest nini band ya inaitwa Julio Diatos.
Bakulutu. Haki Julio Diatos.
Yes.
I know him.
Yeah, Julio Diatos atakuwa hapo on Thursday on akiperform. Kwanza karibu, karibu bro.
Mimi nitakuwa na
Wewe kwanza chukulie kama official invitation. Unajua tena basi nitakuwa VIP, maana unajua kuna section ya VIP. Yani ile band iko hapa mbele yako kabisa yani. Ikiimbwa yani unasikia roho yako imetulia imetulia yani baridi.
Unaniheshimisha sana ndugu yangu.